Kuna woga wa kuamua mambo huwa unatushika. Yaani wakati unatakiwa ufanye maamuzi, ndani kunaingiwa na woga. Na mara nyingi maamuzi ambayo woga huinuka sana ni yale ambayo ndiyo yanakuwa na tija. Shetani anajitahidi kukuwekea breki kwa kutumia woga ili usiweze kuyafikia. Kwa hiyo unajikuta unaogopa na unazidi kuyahairisha kila mara. Alafu maisha yanabaki kwenye hali ile ile au yanashuka kiwango, unaanza kuishi kwa shida, unaishi kwenye hali duni kwa sababu tu unaogopa kufanya maamuzi kwenye maisha. Yakobo alipoitwa na mwanaye Yusufu atoke Kanaani kwenda Misri, hali ya woga iliingia ndani yake, kwa sababu ni maamuzi ya juu sana kuhama mahali ulipozoea kukaa, mahali ulipozoea kuishi kwa miaka mingi, uende katika nchi ya ugeni. Kwa hiyo ndani aliingiwa na woga, akaogopa kuchukua ule uamuzi. Ndipo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 46 aya ya 3 Mungu anasema naye akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka Misri. Anasema maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Kwa hiyo Mungu anakuja kuondoa ile hali ya woga wa kuamua ndani ya Yakobo ili aweze kuchukua uamuzi na kulielekea jambo. Viko vitu vingi sana umewahi kuviwaza, umewahi kuvipanga, lakini mwisho wa siku uliviahirisha kwa sababu ya woga, na vingi katika hivyo vingekuwa vimekuvusha hatua kubwa. Kwa hiyo tangu leo hivi usiogope kuamua, na Mungu akutie nguvu ndani yako. Mungu aseme na wewe kama alivyosema na Yakobo, akuambie moyoni mwako ya kwamba usiogope, na sauti yake iwe na nguvu kuliko kitu kingine chochote. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiweka kwa mtumishi wako huyu. Mara kwa mara anao uamuzi wa kuchukua kwenye maisha, lakini uoga umebisha mlango wa moyo wake na kumzuia. Neema yako iwe juu yake leo. Tangu siku hii ya leo asiogope yale anayotakiwa kuyaamua na kuyaendea, akaamue na kuyaendea. Asiendelee kuahirisha mambo kwa sababu ya uoga. Neema yako iwe pamoja naye. Sema na moyo wake na sauti yako iwe na nguvu ndani yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.